Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo moja kwa moja tunakutana na hadithi yake Bwana wa mabwana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam isemayo, inna akhwafa ma akhafu alaikum shirkul asgharu, hakika ya kubwa naloliogopea kwenu, hakika ya kubwa kabisa ambalo mimi nalihofia juu yenu ni ashirkul asgharu, shirki ndogo. Qalu, wakasema masahaba, wa ma shirkul asgharu ya Rasulallah, ni ipi shirki ndogo ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala, mtume akasema, arriyau, ni ria, kujionyesha. Yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Mwenyezi Mungu mshindi na mtukufu, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, idha jaza alibada biamalihim, pale ambapo atawalipa waja kwa matendo yao. Idhhabu, nendeni nyie ambao kuwaendea ambao kuntum turauna fi dunya, mlikuwa nyie mkijionyesha pale duniani. Sasa nendeni mkawafuate hao mliokuwa mkifanya ibada kwa ajili yao, mkawaonyeshe kwamba sisi tumefika sasa. Fandhuru hal tajiduna indahum aljaza, basi subirini na angalieni, je, mtapata kutoka kwao malipo? Hivyo ndugu zangu, wale wote ambao wanafanya ibada hizi kwa kujionyesha, siku ya Kiyama, baada ya Allah kuwalipa wale wenye kufanya ibada kwa ajili yake kwa ikhlas, atawasukuma wale wenye kujionyesha waende kwa wale ambao wao walikuwa wakifanya ibada kwa ajili ya wao, ili hao sasa ndio wawalipe malipo, jambo ambalo haliwezekani na hawawezi kupata uwezo wa kujisaidia wao wenyewe, achilia mbali kuwalipa wale ambao walijionyesha kwa ajili yao. Mwenyezi Mungu atunusuru na atujalie daiman, sisi wote ni binadamu twateleza, atughufirie dhambi zetu na atujalie mara zote tufanye mambo yetu kwa ajili yake, ili tuweze kupata malipo kutoka kwake, tukiamini kwamba hayuko kiumbe anayeweza kutulipa hapa duniani, lakini ni ngumu zaidi siku ile ya heka heka, siku ya Kiyama, siku nzito. Mwenyezi Mungu tunusuru. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.